Nitafutie neno hilo linalosema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuacha njia zao mbaya, nitaiponya nchi yao. Liko kwenye Nyakati nafikiri wa pili sura ile ya 14 mstari wa 7 au ya 7 mstari wa 14. Kama umefika soma.
Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
ndio, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha na kuomba,
watajinyenyekesha na kuomba
na kunifuata uso wangu,
na kutafuta uso wangu,
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni,
ndio, nitasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao, na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao, Na kuiponya nini ndugu zangu? Na kuiponya nchi. Na sisi tuko kwenye nchi, taifa letu ambalo ni taifa la Tanzania, ndio. Kwa sababu hiyo nataka niseme kwanza kwa ajili ya nchi. Kuna mambo ya msingi Mungu aliniambia inapaswa kanisa la Kristo na Watanzania ambao wanajua wana hofu ya Mungu, tunapaswa kuomba kipindi hichi kabla hatujaingia mwakani, siku chache tu ndani ya mwezi huu ndio tuingie 2024. Yako mambo mabaya yaliyokusudiwa mwaka 2024 juu ya taifa la Tanzania, yaliyokusudiwa na kuzimu ili yawe yanatokea nchi itaharuki. 2024 yawe yanatokea hapa pap, watu wanataharuki, yanatokea hapa yanamaliza watu, yanatokea hapa kitu cha ajabu. Lakini Biblia inasema tukiomba tunapewa. Tukiomba amani tutapewa amani. Tukiomba ulinzi juu ya taifa letu tutapewa nini? Tutapewa ulinzi. Kwa sababu hiyo tutaomba juu ya mambo mabaya yaliyokusudiwa kwa taifa letu, kwa nchi yetu ya Tanzania mwaka 2024. Tutayakataa hayo mambo mabaya yaliyokusudiwa katika nchi yetu. Na tukiyakataa, mwisho nitaongoza maombi hayo, tutaombea nchi yetu baraka badala ya laana. Tutaombea viongozi wetu wa nchi yetu ya Tanzania, ikiwepo serikali, waweze kuongoza sawasawa na mapenzi ya Mungu anavyotaka, maana hata wao ni mali ya Mungu. Tutaombea juu ya Tanzania, Mungu awainue wa Tanzania, wainuliwe viwango tofauti tofauti ndani ya taifa la Tanzania, viwango vya vyeo, viwango vya baraka, viwango vya uchumi, ili yale mabaya yaliyokuwa yamekusudiwa baada ya kuyakataa yaje mema. Na inawezekana kwa sababu Mungu amefunua jambo hili katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na ulisema katika kitabu cha Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 8 na wa 9, unasema wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine, na unasema sifa zako na utukufu wako hautampa mtu mwingine, wala sanamu sifa zako. Ninakushukuru kwa sababu taifa la Tanzania ni mali yako, na Watanzania walioko ndani yake na watu wa mataifa mbalimbali ambao umewaridhia kwa namna moja au kwa utaratibu wa nchi wakawepo katika taifa letu. Na kwa sababu hiyo, ye Mungu, yako mambo ambayo kuzimu ilimekusudia mabaya mwaka 2024 ili nchi itaharuki kwa hayo mabaya. Baba, umelipa kanisa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na kabla halijatokea umesema unatupasha habari. Na kushukuru Bwana kwa kutupasha habari juu ya taifa, maana wewe unaliwazia taifa hili mema. Katika jina la Yesu Kristo tunakataa yale mabaya ambayo adui ameyakusudia juu ya taifa letu la Tanzania mwaka 2024, ili pale watu wanaposherehekea kuingia mwaka mpya matukio yawe mabaya, ili watu wakate tamaa, ili watu waumie mioyo. Kwa jina la Yesu Kristo tunakataa mauti, mauti za rohoni, mauti za kuchinjana, mauti za kutoana kafara, mauti za ajali, mauti zozote za kugeukana. Tunakataa vita Tanzania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Taifa hili ni mali yako, na ndio maana ukatuweka sisi ndani ya hili taifa. Hivyo kwa sababu hiyo Baba, tunakataa hayo mabaya yaliyokusudiwa na kuzimu, Kusudiwa na maajenti kamwe hayatatokea. Tunageuza mkono wako uende kwa hao wabaya ambao wanaitakia taifa mabaya, hayo mabaya wakayaonje wao, ili wajue Bwana umepigana nao kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kwa jina la Yesu Kristo naliinua taifa hili Baba, kutoka sasa nakataa mikosi, ikiwepo mikosi, ikiwepo laana, ikiwepo vifungo, ninatubu Bwana. Ukiwepo halali wowote wa hatia juu ya taifa hili, ninatubu kama mtumishi wako na kuhani kwa jina la Yesu Kristo, pamoja na makuhani wote, pamoja na watakatifu wote, pamoja na wachamungu wote, pamoja na Watanzania wenye hofu yako Bwana. Tunapoinua sauti zetu ukasikia juu ya taifa hili, na tunawaleta pia viongozi wa serikali wa taifa hili ambao wamewapa dhamana kwa kipindi hichi waongoze taifa letu. Ninaomba ee Bwana ukawaongoze fahamu zao ili waweze kuongoza taifa hili kama wewe Mungu utakavyo. Ondoa dhuluma katikati yao, ondoa kugeukana katikati yao, ondoa mauti katikati yao. Neema yako ikawa pamoja na serikali hii Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana asante, tunatamka baraka kwa taifa la Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, na viongozi wa Tanzania, viongozi wa serikali wakaongoza sawasawa na mapenzi yako Mungu uliowaweka kwenye uongozi, katika jina la Yesu Kristo. Ukawainua Watanzania juu ya uchumi wao, na inua uchumi wa Watanzania, na inua uchumi wa watumishi wako, na inua viwango vyao, wanaostahili kupandishwa viwango wakawe kwenye viwango, wanaostahili vyeo vyao wakavipate vyeo vyao. Ukawe ni mwaka wa ajabu, mwaka wa utukufu wako tunapoingia 2024. Baba, tumeomba katika jina la Yesu Kristo.